Hata wewe mwananchi ukiona kuna silaha imetupwa ovyo ovyo, toa taarifa kama huwezi ukaibeba.
Mambo yanakuwa mengi. Malize. Toa
Taarifa polisi.
Morning Express.
tuishie hapo ndugu yangu. Bwana, marufuku kumbi za starehe, nyumba za ibada kupiga muziki saa 9 usiku.
Wapi huko?
Unataka uzani Dar es Salaam au?
Mimi nataka nijue ni wapi kwa. Maana haya mambo haya.
Bwana, hii Shinyanga bwana.
Umeona? Umejionea mwenyewe? Mimi nilijua tu.
Kwa nini?
Mimi nilijua hatutoboi.
Imbungi.
Imbuki inapigwa da?
Ah, tutobui.
Hatutoboi.
Sasa bana, mkuu wa wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga pale Frank Nkinda amewatangazia kiama wamiliki wa kumbi za starehe pamoja na madhehebu ya kidini yanayopiga kelele za mziki mpaka saa 9 usiku, kwamba wanasababisha wananchi kushindwa kupumzika kutokana na kelele hizo. Nkinda bwana amebainisha hayo jana wakati wa mkutano wake kwa hadhara na kurejesha majibu ya maswali yaliokuwa yanaulizwa bwana na wananchi katika mkutano wake ambao alifanya Agosti 18 kwenye viwanja vya maegesho ya magari huko huko. Na amesema sio sawa biashara kuwa kikwazo kwa watu wengine. Hivyo mwisho kupiga muziki sauti ya juu iwe saa 6 usiku. Saa 6 usiku.
6 usiku.
Yaani wewe bwana uko klabu sijui uko wapi saa 6 usiku. Hiyo sio Dar es Salaam jamani.
Shinyanga.
Shinyanga hiyo, Kahama huko.
Mimi nishafika
Umeelewa? Lakini pia na wale ambao wanakesha nao na kuwasumbua wananchi na kuyataka madhehebu hayo, sawa bwana, ya kilokole pia kupunguza sauti za vyombo vyao kwa wakati huo. Kwa bwana, pokea sifa.
Pale Shinyanga bwana kuna klabu moja inaitwa Klabu 04. Iko Shinyanga mjini pale.
Shaitani hiyo.
Nishai kufika pale bwana. Iko karibia na NMB pale. Ukifika pale utakuta waungwana kibao. Alafu ukivuka upande wa pili hivi kuna reli imekatiza. Kwa upande wa pili bwana, kwenye reli sikushauri sana uende. Nitakwambia nilikuta nini nje ya microphone.
Kwa hiyo ndio marufuku basi.
Nilikuta wananchi wanajali sana afya kule. Kule maeneo ya kwenye reli kule.
Tunarudi utaniambia.
Isikilize live radio.